Kutoka katika mahakama ni kwamba mtuhumiwa wa pili katika kesi namba 103 ya mwaka 2018, Revocatus Muyela mwenye umri wa miaka 48 ambaye anatuhumiwa kumuua dada wa bilionea Msuya, Aneth Msuya, baada ya kumaliza kutoa ushahidi wake, ameiomba mahakama ipime ushahidi uliotolewa kama yeye anahusika au hahusiki, na kama hahusiki mahakama basi muachie huru ili akaungane na familia yake. Mshtakiwa huyo amedai hayo mbele ya Jaji Edwin Kakolaki wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam wakati akitoa utetezi wake kama shahidi wa tano wa upande wa utetezi kuhusiana na tuhuma hizo, huku akiongozwa na wakili wake Nehemiah Nkoko. Amedai kuwa katika ushahidi wa ASSP David Mhanaya kwamba walimpekua nyumbani kwake saa 8 za usiku sio kweli, hakuwahi kumpeleka mtu nyumbani kwake na hata kwenye hati ya upekuzi sahihi iliyokuwepo sio yake. Amedai kuwa bastola ambayo inadaiwa ilikuwa nyumbani kwake sio kweli kwa sababu ni mali ya Revocatus Everest Molel mwenye anwani ya Ilala Bomani, Dar es Salaam, na yeye anaishi Arusha. Amedai kuwa kuhusiana na ushahidi uliotolewa kwamba alichukuliwa mate kwa ajili ya vipimo vya DNA ambavyo vinahusishwa na kisu kilichokutwa eneo la tukio sio kweli kwa sababu hakuwahi kutoka kituo cha polisi. Amedai kuwa aliwasilisha mahakamani nyaraka kupinga tarehe 15, 18, 20 na 23 pamoja na tarehe 25 ya mwezi wa 5 2016 ambazo anatuhumiwa alikuja Dar es Salaam, na pia aliomba simu zake tatu na maelezo yake ya onyo, lakini hadi shahidi wa 25 anamaliza kutoa ushahidi ya kuwahi kupewa. Aidha, Muyela ameyakataa majina ambayo yapo kwenye hati ya mashtaka na kudai sio majina halisi na mtu huyo yeye hamfahamu. Majina ambayo yapo kwenye cheti chake cha kuzaliwa ni Revocatus Everest Patrick Muyela. Revocatus amedai kuwa ni tuhuma za uongo kwamba yeye ndiye aliyemchinja Aneth hadi kufa kwa sababu tarehe 25 ya mwezi wa 5 2016 hakutoka kabisa nje ya mkoa wa Arusha, ambapo kwa siku hiyo alikuwa akiendelea na kazi zake za kawaida. Pia amedai kuwa hakuwahi kushirikiana na Mrita kumuua Aneth kwa sababu hajawahi kufika Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo ndio tukio lilipotokea, na tarehe ambayo alidai kuwa alikuwa eneo hilo ni ya uongo. Akizungumzia ukamatwaji wake, alidai kuwa hakukamatwa kwa sababu kuna Koplo Abdalla au Dula alimwomba lifti kutoka katika eneo lake la kazi, yaani ofisi za UVCCM Arusha, na kumpeleka kituo cha polisi Kati ambapo sio mbali na eneo hilo. Amedai kuwa ASSP Mhanaya alimuuliza kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 5 2016 yeye alikuwa wapi. Alimueleza kwamba alikuwa nyumbani kwake Burka mkoani Arusha. Pia akamweleza kwamba siku tatu zilizopita alipata wageni nyumbani, mke wake alijifungua watoto mapacha. Revocatus ni mshtakiwa wa pili katika kesi ya mauaji namba 103 ya mwaka 2018, akishtakiwa pamoja na aliyekuwa mke wa mfanyabiashara maarufu wa madini mkoani Arusha, Erasto Msuya, Miriam Mrita, wakituhumiwa kumuua Aneth Msuya. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.